Yeah.
Bosi Arocho, birthday boy mwenyewe, ndugu yangu uko hewani ndani ya Radio 47 ukiwa umetimiza miaka 47 ulimwenguni.
Yeah. Asante. Amen.
Unahisi vipi ndugu yangu?
Ah, najisikia kijana mdogo.
Ala.
Manake ndio naanza sasa.
Okay.
Ndio sasa safari inaanza.
Unasema sahii you are only 7 years old, manake life begins at 40.
Ah, ndio nimezaliwa bwana.
Ala. Uko maeneo gani bosi wangu?
Kwa sasa niko Kakamega naelekea Kitale.
Okay.
Kuna burudani kule Kitale.
Ndio.
Jamaa wameandaa.
Okay. Nimekupigia simu kwa sababu kuna kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Na kwa kuwa leo ni siku yako ya kuzaliwa, na kwa kuwa leo umeturn miaka 47, nikasema nifanye heshima tu nikutafute ndugu yangu.
Ndio. Ndio. Ah, afadhali.
Uniambie jamani, ni kitu gani ambacho katika maisha yako huwezi kukisahau, huwezi.
Bana, kuna siku
Ndio.
mankuli yameandaliwa.
Ehe.
Mimi nikasinzia.
Naam.
Nadhani katika ndoto
Ndio.
mimi nikajisahau nikalala.
All right.
Ah, nilipoamka jamaa walikuwa wamemaliza kila kitu.
Naam.
Na tulikuwa tumeenda safari ubao.
Naam. Ehe.
Hiyo siku siwezi sahau.
Unasema ulikuwa umekaa kwenye meza.
Tulikuwa tupiga shughuli kule, tulikuwa tumesafiri kwenda Turkana, piga shughuli siku nzima.
Okay. All right. Ndio.
Sasa si ile uchovu ukasinzia, ukajua wacha waandae andae.
Naam. Alafu akiwa tayari utaniamsha.
Wale jamaa ni kama pia walinisahau.
Ehe.
Ah, nilipojishtuka balaa,
Ndio. Ulilala mezani ama ulikuwa umeenda chumbani kidogo kujipumzisha?
nilijilaza tu kwa kiti hapo.
Okay.
Ah, balaa.
Atuambie hawa jamani kina nani? Watu roho mbaya, roho chafu hawa. Tuambie Arocho bwana.
Inabanwa.
Unasema?
Ni majina makubwa.
Sema bwana, hawezi kuwa walikuacha ndugu yangu na chakula kilikuwa ndo cha mwisho hapo Turkana.
Toka hapo.
Walikunyima last supper, lazima name and shame.
No, they are big names sahi katika society.
Okay.
Wanaweza nikatia stima.
Fanya hivi, nizime mic nikutajie mmoja.
Nani?
Nizime mic nitaje?
Nani? Ah, hapana, hapana, hapana.
Oh, huyo hakuwa.
Alikuwepo lakini yeye hakuwa hapo.
Oh, hakuwa kwenye meza. Tutajie mmoja basi.
Toka hapo.
Sasa kitu ambacho kilifanya usisahau hii siku ni kile chakula ama ni ile njaa uliokuwa nayo?
Ubao na uchovu.
Okay.
Alafu ilikuwa ni safari ya ndani Turkana kule kama masaa 6.
All right.
Katika vumbi nini na nini, na tumeenda shughuli. Ah, bana.
Unasema jamaa walirarua makuku, walikula ugali.
Nilipeana walkover.
Unasema ukiamka ulipata kumebakishwa pale mabakshishi ama ulikuwa hamna kabisa?
Mimi sio ni kama nilikuwa katika usingizi, ninashangaa. Ah, unajua ile kama uko usingizini ukiamka unapata ilikuwa ni ndoto tu. Ah, ilikuwa ndoto kamili.
Sawa sawa, haina noma, shukran sana.
Asante sana.
Wazi, happy birthday to you.
Thank you very much.
Unasema nani ambaye ungependa jamani kumtumia salamu saizi? Kama kuna mtu Kitale pia umwandae haraka upesi.
Aha. Salamu kwa dada msichana wangu.
Ala.
Anaitwa Kensi Arocho.
Okay.
Ah, huyo chuma.
Yupo vizuri.
Chuma.
Kila la heri bosi wangu.
Asante.
Safi.